Na Mwalimu. Nakukumbusha kitu kimoja. Uchaguzi wa 95, si umeelewa eh? Aliingia Kikwete kwenye tano bora, sawa, akaingia kwenye mbili bora, akaingia Kikwete, akaingia na nani? Na Benjamin Mkapa marehemu. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku watu wakaamua waende na Benjamini, wamwache Kikwete, ingawa Kikwete alikuwa na nguvu kuliko nani? Benjamini. Kwa nini? Umri wa Kikwete bado ulikuwa ni mdogo kuliko nani? Wa Benjamini. Ndio kilichofanyika sawa kwenye mechi, yani kwenye usajili wa Mwalimu na nani? Na Azizi. Kwa hiyo Mwalimu bado ana muda, na ndio maana hawakutaka kumwachia wala kumuuza. Wamemtoa kwa mkopo ili watakuja kumtumia tena nini? Watakuja kumtumia baadaye.
Kuna salamu yoyote inatumwa kuelekea tarehe 16 kwa hilo ambalo ameendelea kulionyesha Suleiman Mwalimu, licha ya kwamba kikosi cha Simba bado hakijaonekana kama ilivyo kwa upande wa Young Africans?
Na hichi nilishawaambia kwamba nyinyi mnamkataa Soa. Sawa eh? Maanake wamekazania kwamba Soa asicheze kwa sababu ana nini? Kwa sababu ana kadi. Lakini mwisho wa siku kuna mtu anaitwa Suleiman Mwalimu, alafu kuna Mukwala naye vile vile ni wa moto. Yaani adhabu iko pale pale, na ndio maana mashabiki wa Simba popote walipo waendelee kula miogo, waendelee kutafuna karanga, mwenye vumbi lake aleke mfukoni, tuendelee tukiimarishe kichwa ili tuweze kuwapelekea watu kichwa.
Hapo jana tumeshuhudia thank you imeweza kutoka kwa Ali Salim Katoro. Tulizungumza pia kidogo, uligusia hili jambo. Tuizungumzie kwanza thank you ya Ali Salim ikiwa inabakia magolikipa pale watatu, Hussein Abeli tunamuona yuko pale, Musa Kamara pamoja na ongezeko la Yakubu Suleiman.
Unajua Ali Salim Katoro ni golikipa ambaye alipata bahati kubwa sana ndani ya Simba. Alipata nafasi ya kuaminiwa. Si umeelewa eh? Ali Salim alishaaminiwa kwenye dabi mbili. Si umeelewa? Dabi za Simba na Yanga ameshacheza mbili. Kacheza dabi ya Tanga na amecheza dabi ya Dar es Salaam ya ligi ile. Na ndio golikipa pekee mpaka sasa hivi hajafungwa goli na Yanga mpaka anaondoka ndani ya Simba. Ali Salim alikuja aliaminiwa tena mechi ya robo finali kati ya Simba na Wydad Casablanca, if you remember. Si umeelewa eh? Hapo Ali Salim alikuja aliaminiwa tena katika mechi kubwa ya ufunguzi wa mashindano ya African Football League. Wakati huo Arsene Wenger kocha mkubwa yuko ndani, yuko jukwani, na rais wa FIFA mwenye mpira wake yuko nini jukwani. Hapo Ali Salim anapewa mechi, anaenda kucheza nini? Anaenda kucheza mechi. Lakini kikubwa ina maana zile sifa zilimlevya, aliboteka. Kwa hiyo ameshindwa kuitetea nini? Kuitendea haki ile nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo yake kaboteka, watu wamefanya nini? Wamempiga bao. Ndio maana unaona sawa tayari tumeshamchukua golikipa mwingine Tanzania wani sasa hivi. Na Simba ni timu ambayo inatengeneza Matanzania wani, lakini Ali Salim ameshindwa kulitumikia hivyo. Kama unakumbuka tulimtengeneza Manyika JR. Sawa alipewa mechi ya dabi, Kaseja aliumia, akapewa mechi akaitendea haki. Tayari akawa Tanzania wani. Barthez ametengenezwa ndani ya Simba akawa Tanzania wani. Ukija vile vile Dida Munish alitengenezwa ndani ya Simba akawa Tanzania wani. Kwa hiyo magolikipa wengi wanatengenezwa ndani ya nini? Ndani ya Simba, lakini Ali Salim ameshindwa mwenyewe kuifanya nini? Kuitendea haki hiyo nafasi.
Kipindi mnamsajili Hussein Abeli golikipa, alikuwa ni golikipa bora pia huko alikotoka, lakini hatujaona mwendelezo wake akuwa kwenye klabu ya Simba kutokana na kutokupata nafasi. Unadhani Yakubu Suleiman anakuja kupata nafasi kiasi gani mbele ya Musa Pinpin Kamara?
Yaani unajua mpira uko hivi, sawa eh? Kwanza winning team never change. Especially nafasi ya golikipa. Yaani golikipa bora huwa abadilishwi mara kwa mara. Golikipa huwa anabadilishwa kutokana na injury. Sasa mwenzio anapopata injury, wewe ukipewa nafasi itendee haki. Na kukumbusha Real Madrid ya kina Casillas. Sawa eh? Golini, golikipa namba 1 wa Real Madrid alikuwa Casillas. Si umeelewa? Golikipa namba 2 alikuwa Casillas, na wote walikuwa timu ya taifa. Ni magolikipa wa nini? Namba 1 na namba 2 wa Real Madrid na golikipa namba 1 na namba 2 wa nini? Wa timu ya taifa ya Spain ya 2010 ile. Lakini mwisho wa siku Casillas aliumia mechi ya nini? Kati ya Real Madrid na Barcelona. Alivyoumia, kitendo cha kuingia Casillas tu, biashara ya Casillas ndio ikawa imefanya nini? Imeishia hapo hapo. Kwa nini sasa Casillas akapoteza nafasi kwa Casillas? Ina maana Casillas alionyesha kitu kilichokuwa bora mbele ya nani? Ya Casillas. Kwa hiyo alimprove sawa, wrong mwalimu, matokeo yake akawa ndo golikipa namba 1 mpaka anakuja kustaafu, anaondoka ndani ya Real Madrid, yeye ndo kipa namba 1, na mpaka timu ya taifa ya Spain wanakuja hapa, anawapa kombe la Euro na anawapa kombe la dunia 2010 ndani ya nini? Ya South Africa. Kwa hiyo golikipa ndivyo anavyopatikana hivi. Lakini sasa wewe pindi mwenzio anapoumia ukipewa nafasi, kwani Abel hajapewa nafasi?
Amepewa nafasi kidogo.
Amepewa nafasi. Kwa hiyo nafasi zile ukishindwa kuzitendea haki, mwisho wa siku unashindwa kupata nafasi.